Akiwa amejihami na stakabadhi muhimu inayoelezea nafasi ya Kenya katika kutekeleza miradi ya maendeleo baina yake na nchi jirani ya Uganda, Rais Kenyatta aliwasili mjini Kampala katika kongamano hilo. Baada ya kongamano hilo la siku moja, iliafikiwa kuwa Kenya itaendelea na mradi wa bomba la mafuta kutoka Lamu hadi Lokichar, kisha nchi ya Uganda kushughulikia bomba lililosalia kusini mwa Uganda. Ni uamuzi uliowadia baada ya Kenya kufanya mazungumzo na Uganda baada ya mazungumzo ya kuwepo na bomba la mafuta kugonga mwamba.
The heads of state stressed the need to implement the projects with a sense of urgency and resolve outstanding issues by the 14th summit.
Hata hivyo, Kenya na Uganda zitazidi kushirikiana katika masuala mbalimbali yanayohusiana na mafuta, kwani nchi zote mbili zina upungufu wa tajriba katika sekta ya kawi. Katika kongamano hilo, ujenzi wa reli ya kisasa ulitajwa kama hatua kubwa zaidi ya kimaendeleo katika eneo la Afrika ya Mashariki.
The heads of state noted the conclusion of the financing agreement for the Nairobi-Naivasha section slated for construction beginning in September 2016. They directed that the contractors for the Mombasa-Kampala sections undertake operations of the section in the interim as the two partner states build their local capacities.
Ujenzi wa reli hiyo kutoka Mombasa hadi Nairobi sasa umefikia asilimia 75 na unatarajiwa kukamilika mwakani. Kenya imeweka mkataba na nchi ya Uchina katika ujenzi wa reli kutoka Nairobi kwenda Naivasha na vilevile Naivasha Kisumu Malaba, pamoja na ujenzi wa bandari ya kisasa mjini Kisumu ambayo serikali ya Kenya imo mbioni kusaka wafadhili. Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.